Kibu anakwenda akapoteza mpira akajiangusha kwenda kule sasa, anaondoka kwa uzuri kabisa, anatanguliza pasi moja ndefu huku Baraka Mbangula anakwenda kule, Baraka Mbangula anakwenda kule, Mbangula anakwenda kule, anajitanguliza mpira ule, Mbangula! Samson Baraka Mbangula kwenye mechi nyingine anaendelea kugeuka Lewandowski, anaendelea kugeuka Messi. Samson Baraka Mbangula. Simba ni timu nzito sana hapa nchini, lakini kwa Mbangula wamekuwa wepesi kama maji ya dafu, hawajafika hata uzito wa tui la nazi. Amerisimu mpira ule akajitangulizia mwenyewe, akakimbia na akaenda kuwaweka kubaya sana. Ya mathabu ya mahathabu ya mahathabu, amewaweka kubaya sana, amewaweka mno. Simba wanaingia matatani dakika ya 49 kwenye zile dakika za fidaa, anawaweka kibra vijana wa Simba wameingia korokoroni, magereza wanatamba kwenye nyakati ambazo pengine usingetarajia. Simba wanashangaa Aishi Salum Manula kwa namna mpira ulivyotangulizwa ulikuwa ni mrefu, watu wamebaki wamedua kimya, unaweza ukafikiri kuna msiba ambao umetokea ghafla. Wanaomboleza kimya kimya, mnyama kapigwa mkuki wa sumu, mnyama kadunguliwa, mnyama kawekwa korokoroni hapa, chuma 1, 1-0. Mbangula anaondoka kule, Mbangula anakwenda kule, Mbangula anafinya mtu wake mkwaju. Wallahi huwezi kuamini, wallahi utaamini unachokisikia na macho yako. Wallahi hakuna anayesadiki anachokiona zaidi, hata prison wanashangaa. Eti Simba anafungwa chuma cha pili, eti Simba anafungwa bao la pili. Fatahiru Samson Baraka Mbangula amejiondokea na kijiji chake na wakusanya na majisikia, anawavuruga vuruga Simba na watibua tibua, anawapeleka anavyojisikia. Samson Baraka Mbangula amegeuka kama Leo Messi kijana, amekuwa ni prime Lionel Messi kwenye uwanja huu. Samson Baraka Mbangula, nani anayeamini anachokiona? Eti Baraka Mbangula ndio kuwafanya hivi Simba? E Mungu wangu we, kaweka kwenye katikati ya miguu ya Manula, mpira ule alimtambuka Inonga, akaenda kamfinya Kennedy Juma, akachia mkwaju wa kushoto, mpira ule umepita chini chini, kimo cha nyoka kile, ukapita tu pyu, watu wakastukia chuma ndani ya kamba. Hakuna nafasi ya kujitetea, hakuna nafasi ya kutazama kile kilichotokea. Macho yamemshuka Aishi Salum Manula, haelewi atazame wapi, aelekeze wapi uso wake. Pamegoma, pamekuwa pagumu kabisa, pingu zile zimeshika hivi baada ya kuwafunga watu wengi, pingu zimeingia kwenye mnyama, mnyama kawekwa lock up. Edwin Balua anaingiza mpira moja mrefu kona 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 kuzuri kabisa. Lead in war, lead in war. Pengine inawezekana ni kurejea kwa mnyama katika ufufuko. Mnyama anatafuta ufufuko dhidi ya wajelajela. Fabrice Luamba Ngoma anatoka ng'ambo, mpira unaonekana uliopita patupu, anaukuta kwenye eneo zuri sana Mazaga na kukwamisha ndani ya kimia. 1-2, Simba wanapata bao walau pengine la kutafuta comeback. Haijaisha mpaka itakavyokuwa mwisho. Mpira una mengi na nani anayejua kitakachotokea. Kila sekunde ni muhimu. Simba wanatafuta comeback, mnyama anamuinda mjelajela kwenye comeback. Inawezekana, nini kitatokea sijui, lakini mpira unadunda, chochote kinaweza kikatokea kwa Tanzania Prisons ama kwa Simba.